Hizo mashine watu hawana. Tunaomba sasa jamani, ukishafikia mauzo ambayo kwa mwaka mauzo ghafi ni ya shilingi milioni 11, basi unatakiwa uwe na mashine. Hiyo mashine itakusaidia katika utunzaji wa kumbukumbu, vile vile itakuondolea au kupunguzia adha ya kuibiwa pesa zako za biashara. Zaidi ya yote kwamba ile mashine itatusaidia mamlaka kukadiria kodi ambayo ni stahiki, kodi halali, kodi ambayo haina uonevu. Maana yake mauzo yako ulioripoti au yaliripotiwa katika kugonga risiti zako ndio hayo ambayo yataonekana katika ofisi zetu. Hivyo tunaomba wale wanaostahili kununua mashine wanunue mashine na wazitumie. Na vile vile sio vizuri au vibaya kwa wale watu ambao wananunua bidhaa wakadai risiti zao, kwa sababu usipodai risiti na yenyewe ni kosa, usipotoa risiti ni kosa. Kwa hiyo punguza au ondoa matatizo ya kwamba unabugudhiwa na mamlaka ya mapato TRA kwa kuwa hujadai risiti au hujatoa risiti. Naomba toa risiti kwa manufaa ya nchi yako, dai risiti kwa manufaa ya nchi yako.
Kuna kodi ya TRA tunalipa, kuna kodi ya Safety Levy tunalipa, kuna kodi ya leseni ambayo ni ya manispaa tunalipa, ambayo ni ya jiji. Kuna kodi nyingi nyingi tu ambazo kwa kweli zinatumiza sisi wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hata ukikopa benki kipindi cha marejesho utarejesha awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuendelea. Kama tunakopa kwa mwaka, yale marejesho yanakuwa mpaka ikija kumaliza kurejesha na duka limekwisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itufikirie sisi wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo, watupangie kodi ambayo inaendana na sisi wafanyabiashara ili tulipe kwa wakati na tuchangie pato la taifa letu kwa ajili ya kujenga nchi yetu.
Kwa swala la elimu ya kuhakiki stempu ni kitu kizuri ambacho kujua kwamba bidhaa ni bora, imelipiwa kodi, ni kitu kizuri hapo, tunawapongeza TRA kwa hilo. Lakini kikubwa ni kuboresha labda kwenye mifumo kama ya simu kwenye kukagua, maana sasa hivi moja kwa moja inawalenga watu wa smartphone. Lakini sasa kikubwa mboreshe zaidi kuwafikiria labda kama wale watu ambao wanatumia labda hivi simu vidogo, ili kama kuna namna ya kuingiza ili na wenyewe kujua kuwa bidhaa hii hapa ni sahihi, imelipiwa, ni bora. Ndo maoni yangu hayo.